Watu wangu. Siku njema huanza asubuhi. Hii hapa ni briefcase imebeba uhondo, yani mushene, yani mashida ya dunia na pia mazuri. Kwa hivyo acha tuingie tuanze story ya leo. Imenusa mushene hapo. So every person wants to have a good life. And the mentality tuko nayo kwa hii nchi is because is that ukiwa na gari you are doing good in life. Don't worry, I'm not an exception of that mentality. So leo nataka kuambia story ya gari ambayo ilinipatia shida, matatizo. Shida, shida. Usione mtu na gari ukafikiria ako na maisha mzuri. Wengine wako na maisha mbaya, na si mbaya tu, mbaya sana. So unachapa hustle yako kidogo kama kijana huko ama kama dem, unasema niache. Ai, kwani nitaomoka lini? Hii maneno ya kuomoka, kwani nitaomoka lini? So unasema niache, lazima nitafute kagari. Na because enye, let's face it, hauna pesa ya kununua gari bora, unaamua bora gari. Unatafuta tu savings stock hapa na pale, unaona gari mpya my friend ni mita, gari second hand mzuri 500 kwenda juu. Na wewe hapa savings zako unajua zinachezea beyond ama ni below the poverty line. Lakini wewe ni nani? Lazima watu wa kijiji waliokuroga wajue ya kwamba unaomoka, wapende wasipende. So that was the same situation on my case. Watu wa kijiji lazima wangejua, hapana, kijana lazima aomoke. So kama kawaida mtu anaingia online kuangalia second hand cars zinatokaje. You go through hapa, unaona hapa kuna gari mtu anauza kama pikipiki. Ukiangalia bwana ni mzee kama kitu kingine. Gari ukiangalia unaona heri utembee. Lakini unajichocha niache. Nitaitengeneza tengeneza, nitaipaka rangi. Na pesa ya kufanya hizo vitu hauna. So in my case I bought this car and I convinced myself that unajua ukinunua gari mzee you usually convince yourself it's a vintage, a classic. Hata Facebook unaingia group za vintage cars na classics. It was a Toyota KE30. Rangi yenyewe ilikuwa ya mkamba, color yellow. Gari yenyewe nikienda kuichukua haikuwa inatembea. Don't forget ni gari mzee na bado sikuwa na pesa ya kununua hiyo gari in full, yani cash basis. Juu hauna pesa, unataka watu wajue uko na pesa. Unataka kupaka hata kama ni chuma upaka hapo. So nikachukua beshte yangu kunichocha. Beshte yangu amenichocha. Lazima tuendaye tukunywe vikombe na hii gari because kuna gari huwezi kunywa naye pombe. Gari ya kwenda kunywa nayo chang'aa. So, twende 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 kama mbaya mbaya. Tukaenda tukaona mwenye gari alikuwa ameweka in a certain platform online. Call the guy. Hey, pesa ngapi? Akaniambia hiyo pesa umeona ndio iko. Gari ilikuwa below 100 Gs, 100K. Tukabargain, tukabargain, my skills in bargaining are on another level. Jamaa akatuambia ni aje, wewe fanya hivi, instead of bargaining on the phone, you come with your mechanic. Hey, watu wakawa na confidence wakiuza kitu. The guy is telling me to come with a mechanic, and if you look at that car, the picture is itself, it tells you 100% you don't need a mechanic. You just need a leap of faith, because some things when you're buying them, unajua ni mbaya, but wewe ni nani? Umesoma, unasema faith is the belief of things not seen for, hoped for. Na unaamua ni aje, kaa mbaya mbaya. Ndio sisi. Jamaa tukampigia weekend akatuambia ni aje, we cannot bargain on the phone. Kujeni lini? Kujeni on a Monday, which is fair enough. So Monday tukarauka, shughuli hapa na pale, tukatoka tukaenda hadi mahali panaitwa Thika.
Kumira kumira, thuraku thuraku, tukajifikisha Thika. Mimi and some friend of mine manzi. Tukaenda tukaona gari, gari imerust. Tukamwambia agurumishe, akatuambia labda aendee betri. Yaani gari umeenda kuona lakini parts haziko, yaani lazima hii iletwe, hii iletwe, hii iletwe. Mafuta ikaendewa na kibuyu. Na gari kaguruma. Kiherehere yetu hata hatukupeleka hiyo gari. Jamaa akatuambia is an honest guy na ameona because we have the need of that car atatufanyia na bei hakuwahi fikiria atafanyia mtu. These guys, when it's called psychology, when someone seems like he's doing things on your behalf, my friend, jua ni kugongwa, unakaribia kugongwa. Mtu akianza kukuambia vile anataka mahitaji yako ikuwe mahitaji yake, wewe jua huendi vizuri. Nobody cares about you. Let me tell you, that's the world. If you have nothing to contribute to the world, people don't care about you. So you have to figure out a way of, I'm contributing this to gain this in the process. So jamaa akatuambia niache gari hata tuuzia 100, anatuuzia 60K. Mimi hata nilikuwa nimejipanga na ka 80. Hey, 60 ni nani? Hapo tunajua amecover hadi insurance. Tukaenda kwa wakili, tukapatia mtu cash, akatupatia documents nini, logbook, ilikuwa logbook ile ya karatasi. Gari hata iko kwa NTSA. Yaani sisi ni ma vintage people. Ni pale nimeingia vintage, group ya vintage, nimeanza kufuata venye watu wanatengeneza gari zao, pimp my ride. At that time we don't even have money manze. So tunaingia kwa gari. Gari manze kugurumisha, sijui mwenyewe ndiye anajua kugurumisha. Haigurumi. Beshte yangu mwenye nilikuja naye si mechanic. Kupigia masimu hapa na pale pale hapa hapa na pale. Mechanic tukapata, obvious town yenyewe iko na mechanic. Akatuambia hii gari hata na laana, hata na baraka ya wazee, my ancestors, haiwezi enda leo. So sisi ni nani? Tukalala kwa kaloji huko Thika. Tukangoja the next day mechanic akakuja. Panganga hapa na pale kidogo kidogo, hauna shilingi. Gari ni ya 60,000 already ushatumia nusu ya hiyo pesa hiyo gari 30,000. Hii story tutaendelea nayo because hii gari karibu niachie polisi kwa barabara. Nitakueleza venye nilifanya. Hii story tuendelee. Subscribe kama huja subscribe. Lazima ujinga niwapatie na lazima ukweli wa maisha niwapatie. Subscribe, turn on notification. Ukuje ujue what happened after tumenunua gari 60,000. Ili wewe usifanye the same mistake.